Na ndio maana waga nawaambiaga kwa maana wanavyuo wasichokijua mtu yoyote, yani ukishaingia welcome to the university, kuna principality ambayo inatawala chuoni inaitwa roho ya zinaa. Wazazi wengi wanapata shida sana, mwanangu alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa na shida, alipenda chuo akabadilika. Mpendwa, sio issue ya uzuri. Kama hana nguvu ya kiroho analiwa hata kama hujui. Na mimi nasema ukweli. Yaani kama mwanao kumtengenezea stature na capacity ya kiroho, yaani hata kama ufahamu ni mzinzi, ni mzinzi ambaye hujui, ni mzinzi smart. Kuna wakati anakaa nyumbani kuna mwanangu akatoka, anaangalia pornography, sasa aende wapi wakati ajitisha mwenyewe ndani? Why? Kwa sababu ukiingia chuo kuna kitu kinaitwa welcome to university, the spirit of fornication ipo, unajua hujui, ipo. Usipokuwa vibrant umeliwa. Kwa moja kati ya njia ya kuhakikisha huanguki kwenye zinaa, unahakikisha unajenga roho yako, unahakikisha roho yako imejaa energy. Umesikia? Na ndio maana wewe kijana rafiki yangu nisikilize. Stop saying this. Mimi ninaheshimu mwili wa Kristo. Mimi naheshimu wachungaji wote na watumishi wote ambao Mungu ameweka katika taifa letu la Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini listen to me very carefully, my generation. Usimfollow mchungaji ambaye anakusisimua sisimua na ajenge roho yako, achana naye. Unaenda kanisani mpaka unamaliza uelewe umeenda kufanya kikubwa unachojisikia unasema hiyo praise ya leo. Tumeyarudi hayo. Kwa maana yake kusingekuwa na ngoma hamna ulichokipata. Nonsense and foolishness. Sorry to say this, mimi nakuwa na mkatibu damu mwingine kwa serious na I'm very, very arrogant. Sasa kiburi sio kiburi, naambia ukweli, nawapenda kizazi changu. Usifurahie furahie kuona umeenda mahali leo tumeyarudi. Haleluya. Nisikilize mpendwa, hatima yako haihitaji kufurahishwa, hatima yako inahitaji kujengwa. Kila mtu ambaye unamuona leo unasema natamani kuwa kama yeye, nenda kaulize miaka 10 alikuwa anajilisha nini? Nenda kaulize miaka 15 alikuwa anaishije? Wengi ambao unawatamani leo, miaka 10 iliyopita walikuwa wanashinda, wanaomba na kufunga kila wiki. Wanaambia watu wenye pasa nataka kuambia nisikilize, mimi haipiti wiki sijafunga siku tatu. Nimeanza kufunga nikiwa engineer, sio mchungaji. Mimi sikuwa najua kama mchungaji. Mchungaji amenikuta mbele ya safari tu. Mimi nilikuwa I wanted to be someone in this nation. Mimi nilikuwa nasema mimi nitakuwa engineer. Nilikuwa na fast mara tatu. Haijaandikwa kwenye Biblia, ila nilijua hii hatima yangu ipo kakae. Hii inahitaji mtu ambaye ni wa kiroho. Na ni kweli hakuna mfanyabiashara ambaye ni mkubwa ambaye sio wa kiroho. Aidha gizani au rohoni. Hauwezi kuwa kiroho, lazima mpaka roho yako inajaa. Bakisha dakika ngapi mbele? Ngapi? Niambie. 10. Ah, hizo nyingi kabisa kwa hapa tunapawasha. 10 kabisa hapa ningepewa digrii 10 zinatosha. Sikiliza. Hakuna mtu mwenye capacity hiyo kwenye politics yoyote unayemjua. Usidanganywe, sio siasa nasema nichagueni, nichagueni. Hizo hazichagui mtu. Kuna ambacho akisema nichagueni kinamwambia wewe na wewe mchague. Hicho ndio ambacho anacho anakijua. Cha kimungu au cha kipepo. So unapaswa kujenga stature na capacity kwenye roho yako intentionally, sio kubembelezwa na mchungaji. Sizungumzia kuja Jumapili, hii ni nzuri. Hii Jumapili kazi yake ni kukuweka chaji. Tunakuchaji uende ukaendelee huko ishia Jumapili. Hii Jumapili sio eti kuna mtu yeye Biblia anasoma Jumapili mpaka Jumapili anasema mimi nitakuwa Tanzania itanijua. Ni kweli itakujua kama mtu asiye na matokeo. Unapaswa kusoma Biblia kivyako. Unapaswa kuwa na ratiba za maombi za kwako, ratiba za mifungo za kwako, ratiba za kusoma vitabu. Kijana smart una miaka 20, 19 na usome vitabu, alafu unategemea kuwa mtu. You will never amount to nothing. Hauwezi kuwa mtu kwa sababu watoto wakubwa wanasoma vitabu. Wanasoma, huo ndio ukweli, mimi naambia ukweli. Mimi mwenyewe kwanza umeona nimefungua hata nusu. Nilipokutoka nimeona nimefungua nusu. Umeona nimefungua nusu? Kwani sitaji maandiko? Unaona naongea pumba. Unadhani nimekaa jana na kalili? Si kalili, hii energy mimi nayo. Mimi hata hapa tukibadilisha somo tukasema namna ya kufanikiwa kiuchumi, unaanza kuandika notes na maandiko yako na kila kitu. Tunaanza na vinakuja. Hata ukiniambia namna kuwa mchawi, naweza nikufundisha. Sikuwa nafanya hivi ili mimi mhubiri wa Injili. In fact mimi sisomagi ili nihubiri. Mimi na mambo mengi ambayo nimesoma ambayo sijafundisha na sitajafundisha. Ya kwangu. Tunakoenda kunahitaji a lot of knowledge. Kunahitaji mtu ambaye ana akili nyingi. Na huwezi kuwa na akili nyingi kwa kuomba tu. Kuomba ni kusudi, ama prayer. Lakini lazima ukae chini usome vitabu. Lazima usikilize watu wenye hekima, ujifunze kwao. Lazima. Bila hivyo utakuwa tu wa kawaida.
So lazima, na ukiweza kufanya hivyo vitu, roho yako inakuwa na nguvu, unaanza kukua kiroho. Nisikilize, kwa wale ambao mmefunga funga, kuna wakati unaweza kufunga, kuna level unaanza kujiuliza hivi wanaozini wanazimije? Si kama nyinyi hamjaifika. Yaani kuna wakati unafunga, unajua mpaka unaona hivi mtu anawezaje kuzini? Wadada mwijisha kuna sometimes unaona wadada wote ni dada zako. Yaani wote ni dada zako, hamna mzuri, yaani unaona kama wanaume tu. Ila kuna siku unaona kabisa yaani huyu dada ana mguu mzuri. Unaanza kuwa kama mganga kienyeji, unataka viungo vya kuku sijui. Ila jicho lake zuri. Unasema hey, manake roho yako imeanza kushuka chini. Ndio maana hata ningekuombea na kukuwekea mafuta na kumwagia pipa zima, kama hujaamua kujenga roho yako, ni mzinzi mtarajiwa. Ukinionyesha kijana asiyefunga, kijana asiyeomba, kijana asiyesoma neno, hata kama akwambii anazini. Wewe si unajijua, anataka ajifanye kama eti mimi naongea uongo hapa. Anataka aniambie mimi naongea uongo. Wakati anajijua anateseka, anajijua tunakupa kwa nini unateseka? Roho yako dhaifu kuliko mwili. Unakula kijana, ukiwa kijana ndo wakati wa kujidhabihu. Kijana ndo, yani kijana unapaswa kuwa unaishi maisha ya kujidhabihu, unafunga with intelligence, unaomba, unaomba, unaenda masaa. Wazee wanaweza kuwa wanatamani kuomba, lakini kuna level hawezi kuomba, viungo havikubali. Anaweza kaa ndani yake. Uje kutana na wazee, kwa mfano wazee fulani wa kiimani, anaongea sasa mzee, mbona mambo ulipaswa unafanya? Hamna, sasa hivi unajua ukweli, hawezi kufanya, mwili haukubali. Mimi sasa hivi hapa tunaona nimehubiri hapa, nikienda kanisani nanyosha minimum masaa saa 1:30. ABC mchungaji level 1 ya kuhubiri ni saa 1:30. Upaswi kuhubiri chini hapo. Kama ujifunzi ndio utakoma sasa, utaona utahubiri nini? Utaanza kupiga story watu. Ndio maana tunasoma. Kwa sababu utahubiri nini? Baba akasema ole wako hubiri chini ya saa 1:30. Kwa hiyo mimi level 1 cha kuanzia saa 1:30 kianzio. Afu na unaangalia wako vizuri. Nikiona wako vizuri prayer dakika 20. Kwa angalau nikipiga piga pale masaa mawili hivi kidogo naona tumechemsha chemsha unaelewa? Grow spiritually. Grow spiritually. Grow spiritually. Grow spiritually. Funga. Omba. Yaani intention. Unapoanza ni kama unapoteza muda, ila baada ya muda ukiongea. Mimi kuna wakati nilikuwa nafunga naomba, ila nilikuwa naogopa kutoa mapepo. Kabisa nilikuwa naogopa pepo makapi pepo ndio. Tushaambiwa mapepo yatakurukia. Kuna naogopa. Nafunga naomba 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 naomba. Siku moja mzee ilikuwa ni semina ya mabinti. Baba akawa akitoa pepo na baba anasema, mwanangu chomoa hilo pepo. Naogopa nikafika pale. Ai wewe kutoa pepo kuna raha yake kwa mara ya kwanza. Asikwambie mtu. Unashangaa hata hujamgusa chini. Yaani wow, yaani sijamgusa wala si. Toka pepo unasikia anapiga natoka natoka natoka. Toka nje kwa jina la Yesu. Limechomoka. Ya pili nikajua kumbe naweza kutoa pepo. Nikaanza na mimi kimya kimya, baba anasema kwa akija kwenye pepo ni nani? Pepo zimetoka, nikiweka mkono mtu chini. Baadaye namwangalia babangu, baba alikuwa anaweza kukaa hivi, mtu yuko kule nyuma akifanya hivi. Anjia hapa kuna nini hapa katikati hapa? Kati ya mkono na kichwa chake. Nikaenda kumuuliza, baba unafanyaje? Mbona kuna uganga tuambiane hatujui hii. Ananiambia hamna, mbona Yesu alikuwa anafanya? Sema usome vizuri Biblia. Nikamwambia kwa nini? Anasema si kuna mtoto alikuwa anaumwa, akasema kuanzia muda huu amepona. Ndio wireless yenyewe. Hawa mnamliona wireless ya Biblia. Kama unatumia simu ya mkono Motorola ni simu nzuri tunatumiaga pia. Ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na wanapata afya. Hiyo nayo ni level tunafanya na mimi nafanya. Lakini kuna ile ya kuhitaji kuweka mkono. Jana kuna mtu alinitafuta akasema dada yangu ameenda hospitali, mama anajua. Mimi amejifungua. Baadaye wamesha imeenda, baadaye wanasema chenye mizigo. Sasa hii game ya gani? Nikamuuliza mke wangu kitu kipo, akasema hakipo, mke wangu mimi ni nesi. Akasema kitu hakipo. Pepo. Akasema fursa hii. Hebu njoo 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 njoo. Unataka jifungue lini? Kwa mamlaka ya jina, na mimi sinajua mambo ya rohoni, rohoni hakuna umbali. Wireless ni kawaida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaongea na huyo dada kuanzia muda wewe kiumbe kilichopo rohoni unapaswa kutoka muda, na pia hapaswi kujifungua kwa uchungu. Anapaswa kujifungua kawaida kama wale Waebrania kabla uchungu haujaja umechomoka. Nikamwambia nipigie ndani ya saa moja. Sema wireless. Ni matokeo ya kujijenga rohoni. Sikuwa najua kama nitakuwa hivyo, lakini nilikuwa na wakati natoa nilikuwa engineer, sikuwa mchungaji.
Umenielewa? Na jambo la mwisho kwa leo, pamoja na kufunga kote, pamoja na kujizuia kote, hata siku moja, sikiza kwa makini, na hii inawakuta hasa watumishi wa Mungu, usije ukazani kinachoweza kukusaidia kushinda zinaa ni mfungo, ni maombi, wala kukimbia. Unaweza ukafunga, unaweza ukaomba na